Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch kama ambavyo anaonekana hapo, mrembo fulani hivi ambaye katulia kweli kweli. Waswahili wanasema amesimamia kucha. Na nadhani hii ni video ambayo ni miongoni mwa hii ni video ambayo Tanasha ameweza kuiposti baada ya kuwa pia ameposti video akiwa kwenye gari na kadai kuwa soon anaenda kuachia albamu yake ambayo tayari imeshakamilika na kila kitu. Kwa hii naona tena ni video nyingine ambayo kaweza kuiposti na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together. Tanasha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani huenda anataka ikiisha Ramadhani tu aachie albamu yake kwa sababu anasema can't wait to drop my album. Kwa hiyo manake muda wowote saa yoyote inawezekana after Ramadhan au inawezekana siku nyingine, miezi mingine ijayo, uweze ukajua. Unaona bwana, Tanasha mrembo kweli kweli bwana. Ukimwangalia tu unajua kazi hiyo hapo bwana. Mange Kimambi anakuambia kwamba moja kati ya wadada wazuri na walembo ambao Diamond Platnumz atajutia kuja kuwapata ni Tanasha Donna Oketch. Kwamba anakuambia kwamba ni mstaarabu sana, yaani ukiachilia mbali na uzuri alionao lakini pia ni mstaarabu sana, yaani ni mtu ambaye hana majivuno. Ndio maana Mange Kimambi anakuambia sijawahi kuingia katika kwaro na Tanasha Donna Oketch kwa sababu alikuja pasipo kuwatukana ma ex. Yaani aliingia katika mahusiano hakutukana ma ex, ametoka kwenye mahusiano hakutukana ma ex. Kwa maana yake yeye alikuwa anajiangalia yeye kama yeye, tofauti na watu wengine. Zuchu kila siku anatukana ma ex lakini pia anatukana wanawake ambao wapo na Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady alikuwa anatukana ma ex, kina Wema Sepetu ametukanwa sana na vitu kama hivyo. Hamisa Mobetto yeye ni rafiki wa Mange Kimambi, sasa sijaelewa yeye pia alitukana ma ex au la, lakini Tanasha Mange Kimambi anamsifu kwamba ni mrembo ambaye anajitambua mzuri. Ndio maana sasa unaambiwa Diamond Platnumz kupata chuma tena kama hiki inatakiwa ajipange kweli kweli, lakini sasa hivi ndio hivyo yuko na mwanamke wake ambaye ni Zuchu na anaona nimefika hapa, nimetulia. Ndio maana Diamond Platnumz pia anakuambia kwamba mimi pia nayasikia maneno ya watu na nini wanazungumza, oh, Zuchu ni mbaya na nini, nasikia yote, lakini hawajui kitu gani ambacho mimi ananipatia huyu mtoto, na ndio maana nimeganda kwake, unajua zile. So yeah, kila mmoja kuna kitu ambacho anakipata kwa mwingine ambacho alikikosa kwa mwingine, au sio? So huyu hapa akaja akasema the most beautiful of all time Mama NJ. Huyu akaja akasema pia kwamba Mama NJ Donna, you look so beautiful. Akaja akasema pia kwamba at least drop a song soon baby, we miss you so much. Yakaja akasema hii ndo pisi inayojielewa. Yakaja akasema face done. Akasema kwamba honey you look so fire. Yakaja akasema Donna pisi inayojielewa. Kwa sababu kwamba umependeza sana Tanasha. Yakaja akasema kwamba our Kenyan queen, kwa sababu kwamba still the most beautiful. Huyu akaja akasemaje huyo? Yakaja akasema so cute Tanasha. Yakaja akasema kwamba lipstick pana, mdomo umegusa pua. Yakaja akasema our gorgeous queen, kwa sababu kwamba our stunning beautiful queen. Yakaja akasema pia kwamba Mama NJ our Kenyan butter, pure bliss. Yakaja akasema kwamba Mama NJ looking so hot. Yakaja akasema so beautiful, kwa sababu kwamba Kenyan queen. Huyu akaja akasema pia kwamba you are so gorgeous. Huyu akaja akasema kwamba uliwacha kuimba Tanasha. Huyu akaja akasema kwamba love is beauty. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Sasa kwamba kwa nini kila siku mimi nashangaa Tanasha Donna Oketch, kwa nini uko kimya sana Tanasha? Kwa nini yupo kimya sana? Yakaja akasema kwamba our queen Tanasha Donna Oketch, you are very very beautiful. Tanasha I love you. Au yakaja akasema pia kwamba wewe ni mrembo sana. Yakaja akasema kwamba stunning beautiful queen mashallah. Yakaja anasemaje huyo? Yakaja akasema mari safi chitoto, mimi nampenda sana T kiukweli, kwa sababu kwamba T ni Tiffah Dangote wewe na sio Tanasha.
Huyu akaja akasema our Kenyan Queen Donna. Huyu akaja akasema beautiful baby. Huyu akaja akasema mtoto wetu wa Kenya so beautiful. Akaja akasema kwamba she absolutely gorgeous, kwa sababu kwamba mama NJ looking so hot so pretty. Akaja akasema gorgeous girl, beautiful mama NJ. Akaja akasema looking good, kwa sababu kwamba I love you sweetie, lovely, so cute, beautiful. Jamani, wanaume tunakosea wapi? Chombo kama hii unaiachaje? Wanaume tunakosea wapi? Chombo kama hii unaiachaje? Yakaja akasema Tanasha, kiukweli your hips, your thigh, anasema kwamba are just extremely beautiful, super hot and sexy. Yakaja akasema pia kwamba mrembo Tanasha Donna Oketch, mrembo wangu Tanasha, I love you so much. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, you're so beautiful. Kwa nini umekaa kimya mama la mama? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema Tanasha Donna Oketch killed it. Sema kwamba she is a superstar. She is so hot, so pretty. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akaja akasema so beautiful, beautiful. Akaja akasema pia kwamba jamani, Tanasha ni mrembo kuliko Zari, Zuchu, Hamisa na wengine. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema you look so cool Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mother son, our Kenyan butter, lovely, so beautiful. Akasema kwamba happy to see you mama NJ. Akasema kwamba nakupenda sana mama NJ. Akasema kwamba you are the reason, anasema kwamba you are the reason Zari's boss lady did away with Simba. Yakaja akasema beautiful mom and cute NJ.
Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.